Nataka wazee wa hii kaunti ya Bungoma hii na mapastors ya makanisa mwelezee kijana wetu huyo anakuja huyo Didmus. Tungojea akuja aingie basi ndio niongee. Tulia, tulia. Didmus, hata nilikuwa nimesimama kuanza kuongea na akaingia sasa. Sasa ni kuchange network. Sawa sawa. Tayari alikuwa ameniita na nilikuwa nataka kuanza kuongea. Na Didmus hecha ne ndendiri. Akosina. Mheshimiwa Didmus, karibu. Sasa mimi nilikuwa sijaongea na tuja kuongelea because nilitaka ukuje, waliambia unakuja, nikasema uko hapa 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 hapa. Chifu alikuwa ameniambia na kweli ukaingia haraka haraka.
Matiang'i, Honorable Enoch Kibagendi.
Kabisa.
Sijakuwa hapa kwa wiki kama mbili, niliwafahamisha tumekuwa tukifanya namna gani, tukisikiza ground. Nimetembea Nakuru, nimetembea Kericho, nimetembea Bomet, na wamesema wanataka kiongozi ambaye ako practical, kiongozi ambaye anaweza solve problems ambazo ni real, na hakuna mwingine ila ni Fred Okengo Matiang'i the sixth.
Hey. Na River Yala.
Hiyo ndio sauti ya ground.
Kabisa.
Juzi mumeona tumekuwa na NDC.
Alisikiza ground ya River Yala.
Yeah.
Nimesikia wajamaa wengine ambao hawana mwelekeo, watu ambao hawajui tuko wakati gani na mahali hii nchi inaenda, wakisema kwamba Fred Matiang'i alionekana kwa National Delegate Conference ya Jubilee. Hata hao walionekana kwa National Delegates Conference ya PLP ya Martha Karua.
Kweli.
Sisi tunasema raundi hii hatuangalii chama, na kama ni chama ni Jubilee, chama ya viongozi, chama ambayo imetoa rais ambaye ameenda tamu ngapi?
Yeah.
Mbili. Ikifika ni mambo ya Nairobi, jameni, nimesikia watu wakiongea kuhusu Raila Amolo Odinga, wanaongea kuhusu Agnes Kagura, wanaongea kuhusu sijui nani huyu tena Atibazu.
Tambwekesa. Lipua. Lipua. Kaguya.
Bazenga, sema Bazenga.
Bazu.
Sisi tunataka viongozi ambao ni organic, natural leaders kama Babu Owino.
Yes. Tosha.
Ah, kabisa uko sawa Kisii.
Kwanza
Kunya uji.
mimi niko na pesa, si mnajua?
Yeah, kabisa tunakungoja hapa.
Mimi niko na pesa. Nachafua chafua hapa, huyo mtu akangumua wako hapo.
Eh,
Ngoja, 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 ngoja.
sawa.
Mimi nashukuru kwanza nimekanyaga hapa mahali niko kwa uwanja ya Babu Owino.
Hapo unamalizia hapo.
Ndio.
Na hii platform ya Jacaranda ni ya kiongozi Babu Owino. Juzi tumepoteza kijana akiwa Kibra. Tukalemewa kabisa. Tukakuwa na bill kubwa sana pale hospitali ya nusu milioni jameni.
E.
Mtu ambaye alijitokeza kutusaidia kusindikiza huyo kijana Mluya ni Babu Owino peke yake.
Piga makofi bwana, makofi.
Makofi ya Babu Owino.
Makofi.
Na raundi hii tunasema sisi kama vijana
Endelea piga makofi.
Eh.
hatutaki Babu Owino kuhusishwa na chama yoyote, ati baba, ati Ruto, ati nani.
Eh.
Huyo ni project yetu organic.
We kwenda.
Wewe enda kwa kanisa bwana.
Sisi kama vijana tumeamua na kusupport Babu Owino.
Enda wapi? Wewe pastor.
Muliona ijaanza juzi, ilianza kwa maandamano ya vijana, ilianza kwa maandamano ya Gen Z.
Yes.
Na mimi nawafahamisha vijana wanatoka Kisumu, vijana wanatoka Bungoma, vijana wametoka Kisii, wanakuja kurejesta wapi? Nairobi.
Yes.
Kuanzia date 29 juzi, vijana wanalipa basi wanakuja kurejesta, sababu wanajua kwamba Nairobi ndio basi mtiririko wa maendeleo huwa inaingia mpaka upande ile, na wameamua ni Babu Owino. Okengo Matiang'i amewasalimia, na zaidi tumeongea na ule youth representative wa Jubilee anaitwa Angel Mbuthia, tukasema kwamba kijana yoyote ambaye atasimama kuanzia MCA, MP, tunazidi kuongea, apewe ticket for free.
Yeah. Eh. Eh.
Makofi ya Jubilee, makofi ya Jubilee.
Usiku ndio hapa, usiku. Usiku ndio hapa ya wote.
Yote tisa, ngoja, yote tisa, yote tisa kumi. Mimi sitaki kuongea kama kiongozi ambaye hana mwelekeo, sababu mimi ama honorable member.
Eh. Yes.
Nasema hivi, mimi niko na pesa. Nasema hivi,
Sawa, ongea.
mambo ya siasa za ukabila zimepitwa na wakati.
Yes.
Mambo ya siasa za ukabila zimepitwa na nini? Wakati. Kama hujawahi toka nje ya Kenya ukapatana na Mjaluo ama Mluya vile wanapendana nje ya Kenya, basi kumaanisha akili yako it's a village mentality.
Wacha ongee. Huyu ako na point.
Sisi tunasema hivi, vijana endeleeni kukata kura.
Ako na point.
Watu wa kupiga mdomo wacha wapige mdomo. Watu wanapiga hapa mdomo hawana pesa. Nikinunua kangumu utaona vile watatoroka hapa. Ni njaa.
Maliza bwana.
So tuko pamoja na nimeshukuru hata usiku wa manane ameniambia amevaa red na ataona hiyo mambo. Tunaingia na yeye kesho kwa Matiang'i.
Ai.
Makofi ya usiku wa manane.
Kuna watu wanasema oh, sijui Bazu, sijui Ann Kagure. Hao ni watu wenye hata hawana hata track ya maendeleo.
Ah, shaonge sema.
Hao ni watu wamekuja tu hapa leo na wakaanza kuongea na ati wanataka wapewe uongozi. Uongozi haupewi tu bure. Tunaangalia nini umekuwa ukifanya, hapo ndo unapewa kura. Hapo ndo tunaangalia kama tunaweza kupea uongozi tena ama tunakupea uongozi kwa mara ya kwanza. Mimi kitu ya kwanza, mimi siwezi kubali kuongozwa na mwanamke, kwa sababu hadi ukiangalia kwa Biblia, Biblia imesema mwanaume ndo kichwa, wewe ndo unanguruma, mke anafuata. Kwa hivyo Ann Kagure, wewe bado wewe hauja qualify kupewa kura. Kusaidia vijana wawili watatu na viatu za football, mpira na manguo, hiyo si maendeleo. Hiyo ungewachia watu wenye wanasupport talanta ya vijana wafanye. Uwe fanya maendeleo kwa kaunti ndio upewe kura. Sisi hatuangalii uongozi ya watu wenye wanadanganya wananchi. Hatuangalii uongozi ya watu wenye wanalipa watu wengine waende waharibu mali ya watu. Mtu kama Sakaja kwa maandamano kazi yake ni kulipa vijana 1000 2000 waende waharibu mali ya watu. Uliangalia hiyo maandamano ya Gen Z venye ilikuwa, uliona venye Quickmart kulifanyika, mali ya watu iliharibiwa, na alafu mnataka kusema wa Kenya ati mtapatia Sakaja kura. Huu unaona mali ya watu iliharibiwa, sawa wamama wana kazi. Kiongozi mwenye unamchagua na analipa watu ende haribu mali ya watu wengine, huo pia anastahili kupewa kura kweli? Ukiangalia Nairobi kumekuwa na mvua, flooding. Sakaja angekuwa anatumia akili yake au vijana wa Agrinami, angeongeza watu wengine, angeongeza slot ingine, hata angepatia vijana wenye wanamsupport hapa. Hiyo maneno ya flooding, masiwe ziwache kujaa maji, Nairobi ikae safi, wache kunuka mafi, kwa sababu ukiangalia flooding, masiwage mafi inatolewa kwa sewage inapelekwa kwa barabara.
Kwa njia yenye watu wanapita na magari. Kwa hivyo Sakaja, wewe umetuangusha na tukupatie second chance. First chance ulishatuangusha.
Mwambie must go.
Sakaja must go, wewe ni one term.
Yes.
Najua Kasongo Kaongo ndo baba yako, nyi wote wawili ni nyumbani.
Home. Baba na mtoto.
Hatukupatii kura tena. Sisi hatutaki kiongozi ambaye analipana mali ya watu iende iharibiwe.
Ni mwizi.
Hatutaki kiongozi ambaye maji ikijaa kwa kaunti yake haezi ng'ang'ana kuangalia hao watu wangu watapatikana na kolera, watapatikana na bilharzia kwa sababu ya hiyo flooding, hiyo maji chafu. Maendeleo yenye uko nao ni kulipia watoto chakula ya kobole kobole, ati watoto wa shule wanakula mchele. Sasa kupewa mchele kule, hiyo ni maendeleo?
Jana tulikupea time pale ukakataa kuongea.
Ulichaguliwa upatie watoto mchele, kitu yenye hata mtu wa nchi ya ng'ambo anaweza fanya. Hiyo bado hakuna maendeleo umefanya hapo. Wewe ni one term. Endelea kulipa vijana, mali ya watu iharibiwe. Na napenda sana venye Raila alisema, ulipewa mwezi moja urekebishe takataka zako. Kuja kwa wananchi uombe msamaha, na wale wa mama wenye mali yao ziliharibiwa zote ziregeshwe, na hizo shopping ya mali zao zirudishwe, warudi kwa biashara zao. Wamama sana sana, msipatie Sakaja kura, yenda amelipa watu vijana wenyu waumizwe. Mama anazaa mtoto, Sakaja anatoa pesa, kijana yake ende uliwe. Wewe ni one term, tushakuona.
Ongea wanawa. Ongea wanawa.
Napenda juzi nikiwa kwa shughuli zangu, nilikuwa nafanya tu biashara, mabiashara zangu hivi, nasikia tu mtu wa pikipiki ananipita akisema Sakaja one term.
Ah ah.
Hiyo ni Mkenya mwingine. Kumaanisha Wakenya wamefunguka macho na wanajua ni kiongozi mgani watachagua.
Hapana.
Heri Babu amesimama na wananchi wengi, mpaka wale wenye walikuwa wanafungwa jela juu ya makosa ndogo ndogo, makosa hakuna, alienda akawatetea wakaachiliwa.
Jana tulikuomba Si jana tulikuita pale ukakataa.
Babu anapenda wananchi mpaka sahii akasimama kama jaji. Wewe ukishikwa na polisi bure juu ya makosa ndogo ndogo yenye wanaweza solve, anakusaidia.
Ah, acha ongea wanawa. Anaongea point.
Kwa hivyo kiongozi ni kama Babu.
Sema
Babu amesimama na watu wengi. Babu, wewe hata upasi kusimama gavana, inafaa usimame president.
bas.
Ni venye tu hao viongozi wenye wako juu, hao wazee wanajipenda, hawataki kuona kijana akikuja juu. Ukikuja juu anakuchapa chini. Kwa hivyo Babu, cheo yote yenye utasimama, sisi kama wananchi tutakupatia, na usitoke ODM. Hapo kuna kamtego iko hapo, usitoke hapo kwanza. Ukipata gavana ama cheo ingine ndio unaweza fikiria kama utatoka, kwa sababu Raila alileta kitu inaitwa demokrasi. Demokrasi ni uhuru wa kuform party yako ama kusupport party yote yenye unataka. Wewe ukifeel kama hapo uko sawa, unafinyiliwa sana, unaweza ama. Na kwa majina ni hawa.
Namba ya simu.